Baada ya ushindi mbele ya Burkina Faso, hatimaye kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars hapo siku ya kesho wanashuka tena dimbani kuvaana na Mauritania, moja ya mechi ambayo itakuwa ni nzuri, huko kwa upande wa timu ya taifa ikiwa inataka tena kupata alama tatu ili kuendelea kujiweka mazingira mazuri ya kwenda moja kwa moja kwenye hatua ya robo fainali ya michuano hii ya CHAN. Na tayari kwa upande wa Mwalimu Hemed Morocco ameshaandaa jeshi lake ambalo litakwenda kupambania na kuendelea kuwapa furaha wa Tanzania kwa ajili ya kuendelea kuwapa ushindi. Hicho ndicho kitu pekee ambacho kwa sasa Watanzania wanakitaka. Tunafahamu mechi itacheza majira ya saa 2 kamili na tayari ninayo majina hapa ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo, na mimi nitakwenda kukutajia hapa orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Lakini kabla sijakutajia hapa orodha, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia hapa kikosi kwa upande wa klabu ya kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania ambao wachezaji watakwenda kuhusika. Hii hapa ni Swahili Media, kama ambavyo nimekwambia, usahau kusubscribe ili tuendelee kwa pamoja. Kwa upande wa magolikipa yupo Yakubu Suleiman, golikipa ambaye ameendelea kuonyesha ubora wa hali ya juu, lakini pia golikipa Hussein Masalanga naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, pamoja na Aishi Manula. Hao ni magolikipa watatu ambao moja kwa moja watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Mwalimu ndiye ambaye atajua ni namna gani haswa ambavyo atakwenda kuwachagua. Lakini pia kwenye upande wa mabeki yuko Pascal Msindo, moja ya beki ambaye ameendelea kuonyesha ubora, lakini pia Lusajo Mwaikenda naye pia yupo kwenye orodha wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia Wilson Nangu naye ameorodheshwa kwenye orodha ya mabeki ambao watakwenda kuhusika. Wakati huo pia Lameck Lawi naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia Abdulrazak Hamza naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Shomari Kapombe ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia Ibrahim Hamadi Bacca naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Dickson Job naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, pamoja na Mohamed Hussein ambaye ameendelea kuonyesha ubora ndani ya kikosi hicho cha timu ya taifa Tanzania. Lakini pia nikienda kutizama kwenye upande wa viungo yupo Mudathir Yahya, mmoja ya kiungo ambaye ameonyesha ubora wa hali ya juu, lakini pia yupo Shehani Hamis ambaye pia yupo kwenye ubora. Wakati huo pia Ahmed Pipino naye yupo kwenye orodha wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo kwenye upande wa viungo. Lakini pia Yusuf Kagoma naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Wakati huo pia Faisal Salum Abdalla naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia wachezaji ambao wanacheza kwenye maeneo pembeni, Idi Suleimani Nado ambaye tunafahamu ubora aliyoweza kuonyesha kwenye mechi iliyopita. Wakati huo pia Abdul Suleiman Sopu naye pia yupo kwenye orodha ya mchezo wa hapo siku ya kesho dhidi ya Mauritania. Wakati huo pia Mishamo Daudi naye yupo kwenye orodha pamoja na Jami Simba. Wakati huo wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la mbele yupo Ibrahim Amada Hilika ambaye ameorodheshwa kwenye orodha wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Wakati huo pia Clement Mzize naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Ya maana kwamba hao ndio wachezaji kwa upande wa timu ya taifa Tanzania ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho dhidi ya Mauritania. Alama tatu zingine ambazo Tanzania wanazitazama kwa kasi. Tusubiri kuona nini haswa ambacho kitajiri kwa hapo siku ya kesho majira ya saa 2 kamili za usiku.